Kesi ya ubakaji na unyanyasaji wa kingono unamwandama Thomas Partey baada ya klabu ya Arsenal kutangaza kuachana na mchezaji wake wa kimataifa wa Ghana Thomas Partey. Rasmi ameshtakiwa na huduma ya polisi ya Metropolitan kwa makosa matano ya ubakaji na kosa moja la unyanyasaji wa kingono. Thomas Partey mwenye umri wa miaka 32 anakabiliwa na mashtaka matano ya ubakaji na kosa moja la unyanyasaji wa kingono. Mashtaka haya yanahusiana na wanawake watatu tofauti. Mashtaka mawili ya ubakaji yanahusu mwanamke mmoja, mashtaka matatu ya ubakaji yanahusiana na mwanamke wa pili, na kosa la unyanyasaji wa kingono linahusiana na mwanamke wa tatu. Matukio haya yanaripotiwa kutokea kati ya mwaka 2021 na mwaka 2022. Kumbuka, Thomas Partey ameoa, ana mke wake. Uchunguzi ulianza Februari mwaka 2022 baada ya polisi kupokea ripoti ya kwanza ya ubakaji. Partey anatarajiwa kufika katika mahakama ya hakimu mkazi Court siku ya Jumanne Agosti 5, 2025. Mkataba wa Thomas Partey na klabu ya Arsenal ulimalizika Jumatatu ya Julai 1, 2025, na kwa sasa Thomas ni free agent. Hizi kesi zimekuwa nyingi sana kwa wachezaji weusi, sijui kwa nini, ni kweli ama wanaonewa. Kumbuka Bernard Mendy, mchezaji wa Manchester City, alikutana na kadhia hii hii, mwisho wake ikagundulika sio kweli, lakini tayari alikuwa ameharibiwa karia yake. Haya ni mengi sana Ulaya kwa wachezaji weusi, na sio tu kwa wachezaji weusi. Unamkumbuka Adam Johnson wa Manchester City, karia yake ya mpira iliisha baada ya kupata kesi ya kutembea na mwanamke chini ya umri.